Ni UDA na UDM ni sawa. Harambee! Bas, Your Excellency the Governor, all protocol observed. Mimi sitakuwa na maneno mingi sana. Mimi nimefurahi kufika hapa Mandera. Mnapokea salamu ya Rais William Ruto? Wacha nione kwa mkono. Asante sana. Na nataka nishukuru ndugu Senator His Excellency Captain Ali Roba ambaye ni kiongozi wa chama chetu cha UDM. Sisi kama wafugaji tumefurahi. Alikuwa amepotea kidogo ile 2022, lakini akarudi nyumbani akatafuta mfugaji mwenzake William Ruto, na sasa serikali iko imara, si ni namna hiyo? Labda niseme mambo mawili ndio nipatie nafasi ndugu zangu pia waseme. Mimi nimefurahi kuja hapa Mandera. Ninataka nishukuru nyinyi kwa ukarimu mkubwa sana. Mimi nataka nishukuru county government kwa sababu hii 460 million bursary ambaye inaenda kusaidia wanafunzi zaidi ya 32,000 ni ya maajabu katika taifa letu la Kenya. Hata huko kwangu Nandi, the last time bursary kiwango hata milioni 20 ilipeanwa ni 19 keti chini. So mimi naona mmepata independence nzuri, na nataka nishukuru governor wenu na senator kwa sababu mlikuwa na shida ya walimu. Jana tulitembea TSC wamerationalize entry grade ya Technical Training, Teachers Training College. Nimefurahi tulifika jana, ndio hii shida ya TSC ama walimu ambao wanakuja Northern Kenya wanatoka baada ya muda mfupi, nyinyi mnaumia. Mi nataka nishukuru for that vision, kwa sababu hata nilifurahi, niliona hata intake ni 48-50, akina wasichana 48 na akina vijana 50%. Nataka niulize, sisi tukubali wasichana wetu na vijana wavulana waungane, ndio Northern Kenya na the rest of the country iende pamoja, si namna hiyo? Nimeona muko na KMTC, muko na Trade Teachers Training College, nimeona muko na TVET, and that is the future. Nataka nishukuru wabunge, members of National Assembly. Najua muko na ile program ya kuwa na TVET katika every sub county. Naona Vice Chair National Security Meja Bashir Khair na wale wengine Zuleka Haji na muonanga anaongea mambo ya cohesion. Koira anakuanga ana maneno mingi, kumbe akiwa ground ako na maneno mingi. Tusaidiane kuhakikisha ile TVET imefika katika every sub county, na nimefurahi because the county government through Mheshimiwa Excellency Khalif na senator wenu wamefanya kazi mzuri. Ya tatu, nimeona ma MCA na naona Bashir amesema kitu mzuri. Mimi nataka niambie MCAs kwa sababu ni marafiki zangu na nimesimama nao na wako nyuma yangu. Sasa unaona nikiwa party leader utakuwa na shida. Mimi nataka niambie MCAs na wabunge wenzangu, maseneta watakubaliana mimi, sisi tumepitisha sheria ya financial autonomy to county assemblies. Na mimi nataka mweke pressure akina Meja Bashir hapa, wanachezea sheria mzuri mzuri ya ingesaidia devolution. We want members of the National Assembly, when they mean they support devolution, they must assist us by passing relevant devolution laws, and that is how we'll assist devolution. Unajua watu wengine wanatulaumu kusema Senate is the stumbling block of devolution. We are not. It is the National Assembly. Mwambie huyo majority leader yenu afanye kazi yake, awache kutupigia kelele. Ya tatu, ya nne, mimi ni na sasa MCAs financial autonomy kidole. Mutakuwa na ile maneno tumeambia the new SRC ambaye anaongozwa na Sami Chepkwony ambaye anatoka kwangu, na unajua nikiongea mimi ni serikali. Tumeambia angalie mambo ya MCAs kupitia SRC. MCAs must be given capacity and ability. Na unajua nikiongea hivi Sifuna anaandika zote ndio ajibu. So mimi nataka niseme ya kwamba mufanye kazi yenu. Meja Bashir amesema vizuri. You are to oversight. I don't think, Governor, you have a problem with oversight. You have appeared before us several times. Oversight is a constitutional responsibility. It is not a witch hunt.
It is not to do the bad thing, it is what the constitution envisages us. So MCAs tukiwapatia hii financial autonomy, SRC angalia mambo yenu, sitaki niseme sana kwa sauti, tutasema pale State House pole pole. Mimi nataka niwahakikishia kwamba mfanye kazi vile inavyotakikana. Ya nne ya mwisho, unajua Mandera nimeona ni mahali mzuri, na jana nilikuwa nimevaa kanzu, nimepata messages yote mpaka huko Saudi Arabia, wananiambia nikuwe sheikh, na nataka niambie captain anitafutie shamba, niko na mabibi watatu, niongeze wanne kutoka hapa Mandera ndio tuende mbele. Mimi ninasikitika tu, and I want to thank the SG of ODM na ndugu yangu Enoch Wambua ako hapa. We must reconstitute IEBC, ndio watu wa Banisa na sehemu zingine hawana mbunge na mwakilishi waweze kufanya uchaguzi, wachague their member of parliament to be represented. I want to ask IEBC ikuwe reconstituted. Na nataka niulize Enoch Wambua ambao ni blue-eyed boy ya Kalonzo Musyoka, mtoe hiyo kesi iko mahakamani kama Wiper ndio Kenya iweze kureconstitute IEBC. Si ni namna hiyo? Si mnataka IEBC ikuwe reconstituted? Si ni ndio itakuwa rahisi, si ndio? Mambo ya mwisho ni equalization fund. Mimi nataka niulize National Treasury, na mimi rais anakuja wiki ijayo katika hii region ya Northern Frontier. Sisi tunataka tuulize Treasury wa release equalization fund na isaidie counties kama Mandera. Nilishtukia kuna macounties matajiri wako na excess lakini wanapigania equalization fund. Sisi tunataka hiyo pesa isaidie counties kama Mandera na zile wako na shida ziweze kukuja juu ndio tuende mbele. Si ni namna hiyo? Hata tunapoongea nimeona CRA formula wanataka kuleta ati kaunti zingine zi lose, zingine zi gain. As a Senate, our position is very clear. No county should lose anything. Na tunaambia CRA, sisi tumeona maendeleo hapa Mandera ambayo imefanywa na devolution na wamesema wamepata independence tangu 2013. Mimi nataka niulize hawa watu wote ya kwamba the CRA formula that come should not disfranchise, should not make any county lose pesa namna hiyo. Si ni namna hiyo? So Captain, asante. Huyu ni mzee wetu kule Senate. Yeye ni chairman ya Finance and Budget. Yeye ni party leader. Sasa 2027 Rais William Ruto akiseek second term, tunaomba ya kwamba tupate 99.9% ya re-election ya William Ruto. Si ni namna hiyo? Ndio tukuwe na Kenya moja, si ndio? Si Kenya ni moja? Si wale walikuwa wanagawa Kenya walienda nyumbani? Si wanachunga ng'ombe huko nyumbani? So we want one Kenya. So hii 2027 nikipatana na Rais William Ruto mnaniambia nini? 27 mnatupea hii kura? Wacha nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Sifuna, hauna lako hapa. So panga pengine. Asante sana, Mungu awabariki.